Na mtazamaji, kwa kweli siasa sio za kuaminika kamwe, na ninaamini ya kwamba huenda habari hizi zikakufurahisha wewe, ila habari hizi pia huenda zikakuchukiza. Mtazamaji, siku ya leo Mheshimiwa Francis Atwoli ameweza kufunguka mengi, huku akimwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kufanya hili dhidi ya kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja endapo mazungumzo ya pande mbili hayataweza kuleta manufaa anayoyatarajia. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya leo Mheshimiwa Francis Atwoli ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza waweze kufanya kumzuia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanya maandamano kipindi ambapo mazungumzo ya pande mbili hayataweza kuleta manufaa aliyoweza kuyatarajia kutoka katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba Mheshimiwa Francis Atwoli kipindi ambapo aliweza kuhudumu katika serikali ya Jubilee iliyoweza kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Francis Atwoli aliweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku akimpuuza naibu wa rais wakati huo akiwa ni Mheshimiwa Rais William Ruto hivi sasa. Ila kwa mujibu wa taarifa za hivi punde ni ya kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja pamoja na Mheshimiwa Francis Atwoli wako na tofauti kubwa za kisiasa zilizoweza kusababishwa na ushindi aliyoweza kupata Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi ulioweza kupita na kusababisha Mheshimiwa Francis Atwoli aweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na usaliti aliyoweza kufanya Mheshimiwa Francis Atwoli? Ama Mheshimiwa Francis Atwoli aliweza kufanya jambo sahihi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.